Lagos. So we'll start with Kimambo Ellen. Kimambo Ellen will tell us why they're here and what are their expectations of the program.
Okay, thank you, Mambo. I thank God that I've been selected for this forum. It has been a great experience to be in Lagos, to be in this forum, because I've seen the passion of the entrepreneurs, the way they are eager to learn so many things from the experience of the people who have already been successful. So my expectation is to take this inspirational and encouragement to Tanzania and even do more, improve in my operations, in my business, so that I can be one of the successful entrepreneur. And probably next year I'll come in here in Nigeria to tell the story that I've become a successful because of this forum. Thank you.
Naitwa Riziki Mesa, natokea Mbozi, Tanzania, mjasiriamali kwenye kilimo. Nashukuru sana kwamba nilibahatika kuwa mmojawapo wa Tanzania wa 36 tuliofanikiwa kuwepo kwenye Tony Elumelu Foundation mwaka 2017. Kwa kweli Tony, kwanza namshukuru Tony mwenyewe kwa wazo lake la kusaidia Waafrika ili Waafrika tuweze kuinua uchumi wa Africa sisi wenyewe. Na kwa kweli program imekuwa nzuri. Tulianza na wiki 12 za training. Training ilikuwa nzuri sana, imetusaidia, tumeweza kujenga uwezo, tumetengeneza business plan nzuri. Lakini mwisho, sio mwisho, kingine ambacho tumeweza kufaidika kwenye program ni networking. Tumeweza kuja na Lagos, Nigeria, wengine kwa mara ya kwanza, tunashukuru. Tumeweza kuja kwa mara ya kwanza, atmosphere nzuri, na kitu ambacho ni kikubwa tunakipata kwenye forum tangu jana tumefika ni networking, kukutana na watu wa Africa wenzetu Nigeria wako wengi na wengine, lakini kitu ambacho tutafaidika kwenye networking ni namna ya sisi wa Africa kuweza kusaidiana kwenye biashara siku za mbeleni, sababu biashara huwezi kufanikiwa kwenye biashara bila kuwa na network ya kutosha. Hilo ni jambo kubwa ambalo tunaona.